Caught in the act, mixing fertilizer with soil for resale. The warehouse seeming normal with sacks of the purported fertilizer awaiting distribution. The man in charge says he has been managing the business for his mother.
Na hata kama anauza, hata yeye haoni kama, hajui kama ati iko na makosa.
Alitoka upande wa Subukia akasema ameshaiona huku Subukia na akafuatilia mpaka mwenyewe akakuja hapa akadhibitisha mahali imetoka, ndiposa akajieleza, ambayo ni mzuri sana, na ningewashauri wakulima wengine pia wafanye hivyo, wakiona makosa wanatueleza.
The distributors, however, insist that they have received the mixture from the company supplying them with the fertilizer, a business they have carried out in Dundori area of Subukia for the last 13 years. This model, however, not allowed by law.
Vivyo unaona ndivyo tunaichukua kwa factory. Hakuna ati mchanga tunakuja tunaweka.
Ikisha nyeshewa, lakini ukipelekewa lab unaambiwa ni mzuri. Wako na watu wa Egerton College.
While at it, the dubious distributor also makes handsome profits from unsuspecting farmers.
Niambie kwa urefu unanunua na pesa ngapi na unauza na pesa ngapi?
400.
Na unauza?
2,000.
The raid came only days after the National Cereals and Produce Board issued alerts of fake fertilizer doing rounds to take advantage of farmers out to purchase the item as the country approaches the planting season. Zipporah Karani, KTN, reporting from Nakuru County.